Fitness.
Mambo poa basi.
Fresh fresh.
Fresh kaka.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Yep, naona tunakuja hapo ulikuwa na train mazoezi ya kukimbia, umefika mapema hapa kabisa ushaloa.
Ya kaka, ya. Tunajiandaa na mechi hapa.
Siku ya tarehe 18 una mechi na mpinzani wako anaitwa nani, na ukimtazama unaona kiufundi ni wapi ambapo unaweza kutumia kama udhaifu wako kuibuka bingwa?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kwa siku nilofikia siku ya leo. Mpinzani wangu anaitwa Musa Mpembenue. Ni bondia wa kawaida Yaani ni bondia wa kawaida sana, ana uwezo kupita mimi.
sana.
Kwa hiyo ajiandae afanye mazoezi kutokana na siku zimebakia chache. Naumia kutokana na mechi yangu ya mwisho nimetoka kupoteza, kwa hiyo na hasira. Nataka nirudishe mashabiki wangu, kwa hiyo mpinzani wangu ajiandae yani na hasira kweli yani.
Sababu iliyopelekea mechi ya mwisho kupoteza, unadhani ni wapi umejiongeza zaidi kuhakikisha siku ya 18 unapata ushindi tena?
Kocha wangu kanizingatia sana kwenye upande wa nguvu. Sasa hivi nina nguvu na upepo, yani nina akili za kutosha. Kwa hiyo ajiandae yani.
Kwa hiyo kikubwa ni nguvu, upepo na akili za kutosha.
Na akili za kutosha yani.
Ukiunganisha unapata ngumi darasa ambayo siku ya tarehe 18 tutaenda kumfundisha au vipi?
Yani ndio hivyo hivyo mwanangu. Yeah.
Sasa una lipi la kuambia mashabiki zako, kwa sababu labda katika pambano lako lilopita lose concentration, wategemee nini kigeni katika pambano hili usije ukawaangusha tena?
Ndugu zangu wa Makoka, mimi Abu Chikoyo na waahidini mje mnisupport ndugu zangu kwa ujumla. Na waahidini ushindi. Makosa hajirudii. Tunaenda kupigana ndugu zangu.
Hilo tu.
Yeah.
Basi sana nashukuru.
Poa baba.
Abu Chikoyo pia ni bondia ambaye unamtrain atenda kupanda siku ya tarehe 18 maeneo ya shule ya msingi Magomeni Makuti. Pambano lilopita amepoteza. Pambano hili umejiandaa vipi kuhakikisha makosa hayajirudii?
Yaani kama alivyokuelezea, pambano lilopita alipoteza, likaja pambano lingine likawa limekufa kule Mbezi kule. Ila cha msingi sasa ametrain kwa kutosha Abu Chikoyo, yani mwili wake unawasha kwenda kupigana. Cha kwanza anamshukuru Haji Ngoso kwa kumwandalia ile pambano, yani na tunashukuru sana mapromota kama hawa wanapokuja kwenye jimu kama hizi kuja kuchukua vipaji kama hivi, tuko nao pamoja na tunasema Abu hataenda kufanya kazi mbovu. Yani Abu Chikoyo siku anaenda kwa ajili ya ushindi. Tunapenda kusisitiza sana mpinzani asije kukimbia. Maana Abu Chikoyo ana bahati mbaya, wapinzani wake wanakimbia sana. Kila anapofanya mazoezi kwenda kupigana, ukifika pale wapinzani wanakimbia. Kwa hiyo tunapenda kumpa taarifa mpinzani. Mpinzani asitoke mbio. Yaani kama atatoka mbio mpinzani itabidi aje kupanda Ngoso mwenyewe apigane na Abu Chikoyo. Yaani kwa kifupi tuna hasira sana. Yani tunasema Abu Chikoyo mpinzani wake asije kukimbia mechi, aje kuangalia mechi ya darasa. Sisi mechi zetu za darasa kama unavyoona, sisi huku tuko kwenye msitu, tuko kambini. Mazoezi yetu kama unavyoyaona, Yani, tumejichimbia, hakuna shobo, hakuna umbea.
Tumejichimbia.
Yani sisi tunafanya mazoezi huku ya kuumia. Kwa hiyo napenda kumuelezea mpinzani wa Abu Chikoyo akae ajipange kwa ajili ya kwenda kupigana na Abu Chikoyo. Asione weupe. Huu ni weupe wa kazi.
Weupe wa kazi.
Muone mweupe akasema Huyu rojo rojo, yani siku hiyo kila ngumi ataopigwa itakuwa inamuuma.
Sio akasema mrojo mrojo.
Yani ajipange kwa ajili ya kuja kupokea kipigo mpinzani wa Abu Chikoyo. Aje tupigane.
Sawa, nashukuru.
Haina shida.
Na mtazamaji wa UKC TV, huyo ndio kocha wa Abu Chikoyo, amemtahadharisha tu mpinzani wake asije akakimbia ulingoni siku ya tarehe 18 kwa sababu huu weupe anaona ni weupe wa kazi. Hakikisha unatufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali za YouTube za UKC TV na kusubscribe katika channel yetu. Na sasa twende kusikiliza upande wa pili wa Abu Chikoyo ni kivipi amejiandaa kukabiliana naye mpinzani wake.
Kwa jina halisi naitwa Musa Mpembenue. Jina la nguvu kazi naitwa Kaboka Mchizi. Ya from Kamongo TZ pamoja na Biga pamoja na Dawangu kama hivi mnavyoona. Ya.
Sasa kujitambulisha sio swala. Dogo amesema anakutaka katika siku ya tarehe 18. Anakutaka tena sio mchezo.
Nacheka kwa dharau. Namaanisha vipi? Nampiga tena asubuhi. Nisiongee sana, unaongea dau wangu. Kwani uongo dau? Kweli. Ya, amalizi. Tena sijaribu na asisubutu. Ya.
Yeye kitu ambacho amesema anazungumziwa watu wengi huona mwanaga mweupe mweupe, lakini amesema ule weupe wake sio weupe tu labda wa namna gani, yani ule ni weupe wa kazi. Alafu amesema wewe umsumbui kwa sababu gani? Unaimba imba sana singeli, kwa hiyo inabidi uache ngumi wa sehemu nyingine.
Ya, anapenda sana. Wame mchezo wa ngumi ni kipaji kwangu. Mchezo wa ngumi na singeli na uimbaji ni kipaji kwangu. Wengi wananidharau sana mimi mwimbaji. Ila mwimbaji na mechi zangu napocheza naona shangaa, huyu jamaa kwa mwimbaji huyu, naona mechi kazi kamili. Kazi kazi. Uongo wadau?
Kweli. Kwa siku ya tarehe 18 uhakika.
Uhakika mnono.
Kocha yake amesema tena kufunisheni ngumi kwa sababu hiyo ngumi zake zinakuwa darasa na hakuna bondia ambaye anatoka kwake alafu akawaangusha.
Sawa sawa kabisa. Mimi na mechi nyingi sija kupigwa.
Yeye na sisi kashapigwa pigwa sana.
Kapiga mechi moja tu.
Ya, mimi sija kupigwa. Na nahakikisha tena rekodi yangu sipendi kupigwa. Mimi rekodi napenda kupiga watu na nitampiga Cheupe Dawa mtoto. Kwani uongo dau?
Ache. Cheupe Dawa mtoto.
Ya, mtoto ni Cheupe Dawa sana.
Lakini
Nakutana Kaboka mchizi. Ya.
sasa Kaboka mchizi, lakini usimdharau kwa kutokana na kwa sababu kapoteza pambano moja na usikuti labda ndio utakuwa bondia wa kwanza kupiga katika raundi zako pamoja na historia yako pia.
Hajawahi kutokea kwangu. Mimi siongee sana, napenda kuongea na wadau. Kwani uongo jama? Kweli. Ya. Mimi napenda kuwafurahisha wadau wangu. Nikiongea mimi sana nitaonekana naimba singeli au vipi? Mimi napenda kuwashirikisha wadau wangu.
Huyo ndo alikuwa bondia. Sasa tupate kuzungumza na moja mashabiki tusikie kweli wataenda kufanya vizuri. Shabiki mmoja hapa.
Mimi namwamini bondia wangu, yani Cheupe Dawa hawezi kutoboa, na akifika raundi ya tatu atakuwa kashinda yeye. Si mechi zetu tunamalizaga KO, tutamlealea kidogo tumwangalie yani anamalizaje malizaje yani. Lakini na imani hawezi kumaliza dakika zake, raundi zake mwisho tatu. Namwamini championi wangu kama unavyomuona. Au mnasemaje wanangu?
Babe.
Mapema kupika mape.
Mapema.
Si ngumi kwetu kipaji. Wao ndo wanaanza, siku kwetu tumezaliwa nazo yani. Ziko nyumbani na hapa kwenyewe ndo nyumbani kwenyewe Kamongo, Visibiga United, Ibrahim Tamba, waone kama unavyoona support ya kutosha. Tupo kwa ajili yake, tunakesha kwa ajili yake. Mwambie tunakesha kwa ajili yake.
Tunakesha.
Tunakesha kwa ajili yake.
Yaani yeye kama kashawahi kupigwa basi na ataendelea, yani mfululizo utaendelea kupigwa na hapa atapigwa, atapigwa, ataendelea kupigwa. Hapa hatoki yani.
Kwa siku hiyo uhakika kabisa yani.
Sisi tunaenda na matokeo yetu yani, tuna uhakika yani kabisa yani huyu anakufa yani mapema tu.
Hatuharibu historia dogo au vipi?
Yani huyo kama kashapigwa si bondia wetu hajawahi kupigwa na utakuwa mfululizo wake wa kupigwa tu.
Au vipi?
Ataendelea kupigwa tu.
Sawa, karibu.
Yeah.
Kwanza kabisa naitwa Said Faraji aka kichwa kisichokuwa na ubongo. E bwana, tupo na bondia wetu, championi wetu, tuko naye pamoja na tunamwamini kama mlivyokuja ndugu waandishi, mmekuta amelowesha kama hivi, tukiwa na kocha wetu Big hapa, gym yetu iko Midizini Manzese. E bwana, tarehe 18 hiyo sio ya kukosa. Mashabiki mje kwa wingi, mje kuona kazi anaoifanya bondia wetu hapa. Hatuna mengi ya kuongea.
Bondia akajiandaa vizuri na maandalizi yake. Kwa bahati bondia aanze mazoezi kabla ya mechi, anafanya mazoezi baada ya mechi. Mechi imekuja kabla ya mechi, bondia anaumia, mechi ikija na maandalizi yalobakia. Hatutaki si mechi kuumiza kichwa majaji pale mezani kuwa mshindi wa mpenani. Nenda kumaliza tuwape kazi nyepesi majaji kwamba mechi ishi kwa knockout. Chikawa ni bondia wa kawaida, ni mtoto mdogo, kaja kadande gari kwa mbele. Kayavagaa amalizi.
Kwa kikubwa ni knockout siku hiyo.
Kwa kifupi amalizi. Amalizi kwa kifupi amalizi. Songei sana.
Taki kuwapa jaji huyo, kuwapa jaji tabu.
Tuage kazi ngumu, tabu kuchambua point hatutaki. Tunazima ngoma tunaondoka.
Au vipi?
Iko hivyo kwa kifupi yani.
Basi sana, nashukuru kocha.
Shukrani nanyi pia.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.